Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina naitwa Gaspar John. Niko mbele hapa na mshukuru Mungu kwa yote aliyonijalia. Nilikuwa kazini takriban kama miezi 13, kama mwaka na miezi mitatu. Na Mungu ni mwema, amenilinda kwa muda wote huo. Na kikubwa ninachoshukuru ni kwamba nimekuwa na kibali machoni kwa watu, kwa wakubwa wangu, tuseme watu wa aina yoyote ambao kabla ya hapo, kwa sababu ni kazi ambayo nilikuwepo na niliomba mwenyewe nikapumzika. Nilikuwa kuzuaji, tuseme ilikuwa ni muda mgumu, kwa sababu mkataba niliopewa ulikuwa ni mgumu. Ilikuwa sio kukaa nyumbani tena, ilikuwa ni kukaa ndani. Kwa jana ndo rasmi nimetoka, nimemaliza, lakini maybe kuna nani nyingine ambayo inakuja itaendelea. Lakini nashukuru Mungu, sikuwa kama nilivyokuwa nyuma, nilikuwa ni tofauti, ni mtu mwingine. Kuna wimbo nimesikia ameimba Ndorosi, Yesu ni Bwana. Amesema ametubadilisha, tulikuwa walevi kuliko wewe, tulikuwa wakorofi kuliko wewe. Kwa mtu ananifahamu hayo yote nafikiri anajua. Nilikuwa mkorofi, nilikuwa mlevi, nilikuwa kila kitu. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa Mungu ni mwaminifu. Ukiamini inawezekana. Hakuna ambaye angeamini mimi leo nilikuwa hivi. Mimi nilikuwa siongei na mtu mara mbili. Wanajua, lakini Mungu ni mwaminifu. Na kingine kikubwa wapendwa, ni kibali. Unaweza mkafanya mambo mengi sana, unaweza kufanya mambo mengi, lakini kama huna kibali mbele za Mungu ni ngumu sana. Lakini leo naongea, naeleweka. Leo hata kwenye zoni yangu mimi nasimama, napewa nafasi, naongea, naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu. Shukrani yangu Baba, nafikiri nitaiunganisha na ibada ya shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Cyprian Thomas, mzaliwa wa Ngara. Nimekuja hapa kama 2019, nikafikia hapo Kongwa. Kwa nimefanya kazi nyingi sana, lakini watu walikuwa wakiniambia niende kanisani, nacheka kwanza, sema huyo ananiambia nini? Lakini juzi kati tarehe 20 na ngapi, tarehe 28 mwezi wa 5 nilikuwa nimefunguliwa ofisi ya kinyozi, maana mimi ni kinyozi. Baadaye neno la Mungu lilikuwa limeshukia, nikasema hapa nije niende kanisani kumshukuru Mungu. Kweli namshukuru Mungu, nilifika mahali hapa nilikuwa naomba nanyi, baadaye Mungu ameweza kunijibu. Kweli maombi ya jana, namshukuru sana Mungu. Jana nimeenda nikalala, kufika leo asubuhi kwenda ofisini nakuta wezi wamekuja wakabomoa kufuli la nje wakaiba taa, lakini komeo la ndani lilikuwa halina hata kufuli, lakini limewashinda kufungua. Kuingia ndani nakuta vitu viko salama kabisa. Yaani namshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo amenitendea. Namshukuru sana Mungu.
Mimi ni mgeni lakini mgeni mwenyeji. Takribani miaka miwili na nusu iliyopita nilitoka mahali hapa, nilipata kibali kwa Mungu. Mungu alinipa kazi. Mara nyingi nilikuwa nikimwomba Mungu, Mungu naomba na mimi unipe kazi, kwa sababu siwezi kukaa bila kazi. Nilikuwa nakuja mahali hapa kwa bado tukiabudu kanisa la kule lingine. Nilikuwa nakuja mahali hapa kufanya kazi. Kila nikifika mahali hapa namwambia Mungu naenda kufanya kazi hapa, lakini na mimi nahitaji unipe kazi. Tulifanya Sio chochote. Kwa baadaye nikamtumia message nikamwambia, lakini baba najua hakuna linaloshindikana kwa Mungu na kwake aaminie. Baba akanitumia tena message akasema, kwanza nikamwambia baba, nakumbuka kuna ushuhuda mmoja kwa dadangu alishawahi kupona. Ulitamka neno tu na dada yako akapokea uzima. Naamini kwa hili dada yako atapona. Baba akanitumia message akasema atapokea uzima. Nikakaa nikasema asante Yesu. Nikawa nairudia ile neno, namwambia Mungu, kama alivyotamka mtumishi wako kwamba atapokea uzima, na mimi nalituma neno hili, maana umesema katika Zaburi ile ya 118 mstari wa 17, Bwana haleluya, kwamba neno lake linasema hivi, Zaburi ile ya 117 ule mstari wa 18, kulituma neno lake waponya kuwatoa katika maangamizo yao. Basi baba alipotumia message akasema atapokea uzima, nikaamini. Baada ya mwezi mmoja nikampigia ambao ni mume wake na mama, akaniambia mama yako ni mzima, amepona, ni mzima wa afya, mpaka sasa hivi tuko naye, tunaongea naye. Nikasema asante Yesu, jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia Mungu, siku ya kwenda nyumbani Kahama, chochote utakachonibariki nitakutolea kwa ajili ya matendo makuu uliotendea katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, Mungu akubariki sana. Wakati sijapata kazi, nimwambia Mungu natamani sana nipate kazi huku Kahama, lakini Bwana alinituma Chalinze, sehemu za Dar es Salaam, akasema utapata kazi huku, na ninamwabudu Mungu katika na roho na kweli. Yeye aliyeniumba kwa ajili ya kumtumikia. Wakati sijapata kazi, nilipata mtu hapo kanisani, sitomtaja jina, lakini ataniwia radhi sana, lakini rohoni mwangu na kuhusu niseme, nilipata mama mmoja akisema taenda kukaa nyumbani kwangu aje kunisaidia kazi, lakini sharti moja, kanisani tutakuwa unahudhuria siku ya Jumapili tu. Nikamwambia Mungu, siwezi kuabudu kwa wingi siku moja siku ya Jumapili, wakati zipo siku ambazo ameziweka Bwana za kumwabudu katika na roho na kweli. Kama ni Alhamisi, tuhudhurie nyumbani kwake, tumuinue Mungu aliye hai. Ijumaa tuje tuhudhurie kwa ajili ya maombi. Nikamwambia Mungu hapana. Nashukuru Mungu aliepusha yule mama kufuatilia, nikasema asante Yesu. Ndipo Bwana aliponipeleka Chalinze. Baba, nakumbuka aliniambia neno moja tu, ukaangalie usije ukaibiwa. Nikamwambia Mungu ni mwema, atanilinda. Amina.